Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa cha vita vya kiroho, na leo ikiwa ni kipindi cha tano katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukitembea navyo, na tumetoka mahali fulani pazuri na sasa tuko mahali fulani ambapo ni pazuri. Na kama ambavyo tumekumbushana na kuelekezana mambo yaliyo mengi kuhusiana na swala zima la vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni vita ambavyo ni halisi sana na havionekani kwa macho, lakini matokeo ya hivyo vita ndiyo yanakuwa dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji ufahamu, kinahitaji maarifa, kinahitaji uelewa wa mtu kuweza kujua hii vita imekaaje, namna ya kuweza kuipigana pale ambapo unapohitajika kuingia vitani. Na usipokuwa na uelewa ulio sahihi, unaweza ukadhurika au ukaingia vitani kwa namna isiyokuwa sahihi na usipate matokeo ambayo umekusudia. Kama ambavyo tulimalizia kwenye kipengele cha mwisho kipindi kilichopita, tukazungumza kwa habari ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6, ambapo neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunatakiwa tupate maarifa yaliyo sahihi yatakayoweza kutusaidia kutoangamizwa pale ambapo tungeweza kuangamizwa. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 na ule mstari wa 31, kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 31, na ambapo tunaona neno la Mungu linatukumbusha, linatutahadharisha na kutuelewesha ya kwamba tunapoamua kuingia kwenye jambo kama hili la vita, tunatakiwa kwanza kufanya tathmini. Tunatakiwa kwanza kufanya tathmini ili kusudi tunapoingia kwenye vita tujue tunaingia kwa namna gani, tunatumia mbinu gani, tunatumia silaha gani, na madhara, matokeo ya hivi vita ni yapi, kusudi tufanye maamuzi yaliyo thabiti ya kwamba tunaingia vitani kwa sababu ipi, tunaingia vitani na tunapigana kwa mbinu zipi, kusudi kujihakikishia ushindi na sio tu kufanya kwa namna ya kusudi iende. Sasa leo tutaangalia mambo mengine kadha wa kadha, lakini kitu kikubwa tunachokiangalia leo, tutazungumza kwa habari ya makala ya vita. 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 Tunapozungumza kwa habari ya makala ya vita, makala ya vita ni kitu gani? Tunapozungumza kwa habari ya makala ya vita, makala ya vita ni kitu gani? Tunapozungumza kwa habari ya makala ya vita, ni waraka wenye maelekezo kuhusu vita husika. Makala ya vita ni waraka. Waraka huu ni wenye maelekezo. Maelekezo haya yanahusu vita husika. Makala ya vita. Tunapozungumza kwa habari ya makala ya vita, makala ya vita ni waraka. Makala ya vita ni waraka wenye maelekezo kuhusu vita husika. Na ukiingia vitani pasipokuwa na waraka wa vita, kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa katika hiyo vita. Lakini ukiingia kwenye vita ukiwa na huu waraka wa vita, utakuwa na asilimia kubwa ya kuishinda hiyo vita, kwa sababu kwenye hiyo vita, kwenye huo waraka wa vita tayari unakuwa na maelekezo, na maelekezo haya ni yale yanayohusu hiyo vita husika. Na kutokana na waraka ambao ni maelekezo kuhusu vita husika, itakupatia ramani, itakupatia mbinu, itakupatia mipango, itakupatia na kila namna ya kufanya kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wacha nikurudishe hapo kwenye Luka 14:31. Luka 14:31. Kitabu cha Luka sura ile ya 14 na ule mstari wa 31. Na mahali hapo maandiko yanasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Manake hapo ni wakati wa kufanya tathmini, ni wakati wa kukaa na kupiga hesabu. Ni kama vile ambavyo unapohitaji kuanzisha biashara, biashara yoyote unayohitaji kuianzisha lazima ukae chini upige tathmini. Kwamba mimi nataka nianzishe biashara ya kuuza mkaa. Ili kusudi niingie kwenye biashara ya kuuza mkaa, lazima ujue lile junia nilibusta, si meta libusta, linauzwa shilingi ngapi? Na kwenye hiyo busta nikiuza vile visado, natoa visado vingapi? Nitaninunua shilingi ngapi? Tatoa visado vingapi? Na faida yangu ni shilingi ngapi? Na baada ya kuona hiyo tathmini na kuona faida utakayoipata, utaingia kwenye biashara ya mkaa. Lakini ukiingia tu mazima mazima, umepata hela sijui ni ya mkopo ni ya nini, umenunua booster umeweka hapo, kisado unauza 500, akija mwingine alialia na 200 unampa, akija mwingine ana 100 unampa, akija mwingine anataka mkopo unampa. Unakuja kumaliza booster limeisha, alafu hata hela ya kununulia booster nyingine haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haukukaa ukapiga tathmini? Sasa hali kadhalika katika masuala ya vita hivi tunavyozungumza vya kiroho, ni lazima uwe na makala, uwe na makala ambayo ni waraka wenye maelekezo kuhusu vita husika. Sasa katika makala ya vita, makala ya vita ina vitu vya msingi vipatavyo vitatu. Makala ya vita ina vitu vya msingi vipatavyo vitatu. Jambo la kwanza ambalo tunalipata kwenye makala ya vita, jambo la kwanza ambalo tunalipata kwenye makala ya vita ni sababu ya kupigana hivyo vita. Jambo la kwanza tunalipata kwenye makala ya vita ni sababu ya kupigana hivyo vita. Kama hakuna sababu ya kupigana vita, achana na hiyo vita. Lakini kama kuna sababu ya kupigana hiyo vita, basi ingia kwenye hiyo vita. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana ambalo unatakiwa kulijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na katika sababu ya kupigana vita, sababu ya kupigana vita nikikurudisha kule ambako tumekuwa tukijifunza kama sehemu ya kujifunza case study yetu, ambapo tumekuwa tukizungumza kwa habari ya vita ambayo Daudi alipigana dhidi ya Goliati. Katika vita ya Daudi na Goliati, Daudi hakuingia kwenye vita kwa sababu tu basi amejisikia kuingia kwenye vita. Hapana.
Isipokuwa Daudi aliingia kwenye vita akiwa na sababu ya msingi sana ya kufanya aingie kwenye ile vita. Na sababu ambayo Daudi ilimpelekea kuingia kwenye vita zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi. Lakini moja ya sababu ilikuwa ni uonevu. Uonevu ambao ulikuwa umekithiri dhidi ya taifa lake. Sababu ambayo kwa Daudi, tukizungumza kwa habari ya Daudi na Goliathi, sababu ambayo Daudi ilimpelekea kuingia kwenye vita na Goliathi, moja ya sababu ilikuwa ni uonevu. Uonevu uliokithiri dhidi ya taifa lake. Uonevu uliokithiri dhidi ya taifa lake. Ilifika mahali taifa likaonekana kama vile visisimizi fulani, kiasi kwamba anatokea jamaa akisimama pale juu, watu wote wanakimbia, tena sio wananchi wa kawaida, wanajeshi na rais wao wote mbio. Halafu jamaa linaanza kutukana, linawatukana wao mpaka na Mungu wao. Leo akaona hii imekuwa too much, na kwa jinsi ambavyo Mungu alimwandaa na kumtengeneza kwa ajili ya kukabiliana na huyu mtu, na hatimaye ulipofika wakati na majira, Daudi akasimama katika nafasi yake kuvipigana vile vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi aliingia kwenye vita na Goliathi akiwa na sababu, sababu ikiwa ni uonevu uliokithiri dhidi ya taifa lake. Uonevu uliokithiri dhidi ya taifa lake. Sasa katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku kwenye jamii na mahali pengine kwa namna tofauti. Sasa sababu za sisi kuingia kwenye vita zinaweza zikatofautiana, na tunapozungumza kwa habari ya vita hivi vina level tofauti tofauti, vina level tofauti tofauti, zinaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inaweza ikawa ni vita dhidi ya mtu na mtu, lakini katika yote hayo, nyuma ya mtu na nyuma ya mtu yule mwingine kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa shetani. Kama ambavyo tunaona kwa upande wa Daudi. Kwa upande wa Daudi, aliyekuwa nyuma ya Daudi ni Mungu aliye hai tunayemwabudu. Na nyuma ya Goliathi kulikuwa na shetani ambaye tumezungumza mengi kuhusiana na yeye. Kwa hiyo yawezekana ikawa ni vita ambayo inahusu mtu na mtu, lakini nyuma ya mtu na nyuma ya mtu kuna nguvu za roho ambazo zinakinzana na zinatumia hawa watu wanaonekana katika namna ya damu na nyama kuwatumia kufanya vile vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana ni vita dhidi ya mtu au ulimwengu fulani wa roho katika familia. Haleluya. Kuna mambo ambayo adui anashambulia familia. Kwa hiyo yawezekana Mungu akakuamini wewe kusimama kupigana katika hiyo vita dhidi ya familia. Lakini kuna mambo mengine inaweza kuwa ni vita ambayo imetanuka, imesogea kwenye jamii, na Mungu anakuamini wewe kupigana vita fulani kwa ajili ya jamii, au inaweza kuwa ni kwa ajili ya taifa. Mungu akakuamini wewe kusimama kwa ajili ya taifa, na inapanuka zaidi, inaweza ikawa bara au dunia nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukizungumza katika maisha yetu kiuhalisia, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasimama kama sababu na kutufanya sisi kuingia kwenye hivyo vita. Halo, ni habari kutoka kwenu sasa.
Amina.
Ehe, la kwanza. Okay, tumezungumza kwa habari ya mifano mingi kutoka kwenye neno, na tumetumia mfano wa Daudi kupigana na Goliathi. Mungu aliye hai kwa upande wa Daudi Na shetani alikuwa upande wa Goliati. Nikazungumza kwamba vita vinakuwa na level tofauti. Inaweza ikawa kati ya mtu na mtu, inaweza ikawa kati ya mtu katika familia au katika jamii au katika taifa na kuendelea kutanuka. Tuko pamoja?
Amina.
Sasa nataka nipate mifano iliyo halisi, hata kama sio wewe, lakini vitu ambavyo vipo katika jamii ambapo unaweza ukajikuta upo kwenye vita, wewe ukiwa upande wa Mungu, halafu na mtu mwingine au watu wengine walioko upande wa shetani.
Mchawi.
Mchawi. Haya, asante. Kwa Mama Debora na mchawi, si ndio? Haya, kingine?
Naiunga mkono.
Okay, Rehema, karibu.
Unakuta yani kwenye jamii unakuta labda kulikuwa na mlokole labda alikuwa yani ameokoka alafu akaenda kinyume. Sasa ile sifa ya ulokole wake kwenda kinyume ikawa ikachafua walokole wengine wote, wakaonekana kwamba wote nyinyi ni wale wale.
Sawa.
So kwenye wote nyinyi ni wale wale, unajikuta na wewe kwamba unaingia kwenye vita ambayo sababu wewe unaweza ukakataa kwa kutaka kufanyaje kurekebisha au yani kumuelekeza kwamba yeye labda huyo alikuwa amepotea, lakini haiendi hivi, ni iko hivi, lakini unajikuta na wewe umeingia vitani.
Sawa. Hiyo nimekuelewa, lakini sio ile ninayoitafuta.
Sio ile.
Michael?
Jinsi ya kumtetea Kristo katika jamii isiyoamini.
Sawa. Nataka mfano kama alivyosema Mama Debora. Hata kama sio halisi, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea au vimesha kutokea kwa mtu mwingine
Kwenye ndoa
kwenye ndoa. Kivipi?
unaweza ukakuta mwanaume ameokoka, mwanamke hajaokoka, kwa hiyo anazuia usiende kanisani mojawapo.
Sawa. Ngoja niweke vizuri ambavyo unapotaka iwe kwa mfano. Kwamba unakuta mwanamke ameokoka. Sawa? Mwanaume hajaokoka. Sasa shetani anachokifanya, anasimama ndani ya huyu mwanaume kuhakikisha huyu mwanamke hasimami katika wokovu. Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe mama au baba, sawa, popote inaweza ikakaa, mama au baba mmoja amesimama vizuri katika wokovu, lakini mwenzie hajaokoka, na shetani anaamua kumtumia kama silaha ya kuharibu wokovu wa huyu mtu. Na ndipo hapo sasa wewe ambaye unakaa katika upande wa Mungu na unaona kuna mashambulizi ambayo yanakuja kupitia kwa mume wako, haitakiwi umuone mume wako kama tatizo. Hautakiwi umuone mume wako kama nini? Kama tatizo, kwa sababu na yeye anahitaji msaada. Anahitaji msaada kwa sababu anatumikishwa, anashurutishwa, anafanyishwa kitu ambacho lengo ni kukuharibu wewe. Kwa hiyo ukimuona aliyeko nyuma ya huyo mwenzio, itakuwa rahisi kupigana kwa vita. Lakini ukimwona huyo unayemuona kwa macho ndiye adui, tayari umeshashindwa kwenye hiyo vita. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, kwa hiyo ni mfano kama huo. Sasa unapoingia kwenye vita, kwa mfano kama huyo hiyo ambaye amezungumzia dhidi ya mke au mume, mmojawapo anatumika kama sehemu au silaha ya kushambulia upande wa mtu aliyeokoka. Unapoingia kwenye vita, sababu ni nini ya kupigana kwenye vita hii? Kutokea hapo.
Sababu ya kupigana na hivyo vita ni Kumtetea Kristo.
Asante Ngosha, ila uko sawa, ila naitafuta hiyo ambayo tunaizungumzia, tuitumie kama sehemu ya kujifunzia kwamba kuna mama X na baba X. Sawa? Upande wa mama X huku kuna Mungu, upande wa baba X kuna shetani, na kuna ugomvi mzito sana mahali hapa ambapo baba X anashambulia wokovu wa mama X. Sasa mama X anapoamua kuingia kwenye vita, sababu ya kuingia kwenye vita ni nini?
Ni kumwombea huyo baba X.
Hicho ni kitendo. Nataka sababu ya kumwombea.
Ni kuvunja ile roho iliyoko ndani yake yule baba X ili kubaliane na kile anachokifanya mama X.
Sawa sawa. Kuvunja maana yake ni kushughulika. Sababu ya kushughulika ndio naitaka. Sasa pengine nikurudishe kidogo. Wangapi wanakula chakula? Sababu ya kula ni nini?
Kuishi.
Unakula ili uishi, si ndio? Hauli kwa sababu ujaze tumbo. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa kuishi bila kula, hakuna sababu ya kula, si ndio? Kwa hiyo kama unakula ili uishi, sababu inakufanya kula ni kwa sababu ya kuishi. Kama kuna namna ya kuishi pasipo kula, hakuna sababu ya kula. Sasa ndipo nataka nione hapa sababu ya kumwombea, sababu ya kuvunja, sababu ya kufanya hivyo ni nini? Kwa nini umwombee?
Ili aamini.
Sababu anataka kumtoa gizani na kumweka kwenye nuru.
Sababu anataka,
Kumtoa gizani.
hilo ni lengo la adui. Sababu ya wewe kuomba ni nini?
Hapo anamtukana Mungu wangu.
Yaani
Eh?
Anamtukana Mungu wangu.
Anamtukana Mungu wako. Ya ngoja tu.
Sababu ni kumuheshimisha Mungu ili atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa tukichukulia mfano huu wa baba X na mama X, ambapo baba X amesimama kwa upande wa shetani na mama X amesimama kwa upande wa Mungu. Mama X anapoamua kuingia vitani, sababu ya kuingia vitani, sababu ya kuingia vitani ziko nyingi, lakini moja inamfanya mama X kuingia vitani ni kwa sababu anashambuliwa na baba. Sababu ya kumwombea, sababu ya kufunga kwa ajili yake ni kwa sababu kuna mashambulizi kutoka upande huu kuja huku. Maanake kusingekuwa na mashambulizi, kungekuwa shwari tu, pasingekuwa na sababu ya kuvunja na kumwombea. Sawa? Na hata kama ungemwombea, ungetumia mbinu na silaha za namna tofauti na jinsi ambazo utazitumia katika ishu hii. Kwa mfano, mathalan, baba X hajaokoka, lakini hamkatazi mama X kwenda kanisani, hamkatazi kwenda kwenye mikesha, hamkatazi kwenda kwenye makongamano ya kina mama. Sawa? Aina ya maombi ya kumwombea hapa ni kwa lengo la yeye kuokoka. Namna ya kumwombea aokoke ni tofauti na namna ya kushughulikia tatizo ambalo yeye anatumika kukushambulia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo hapo sababu ya wewe kupigana hivyo vita lazima iwe bayana, na itapokuwa bayana itakupatia mbinu, kanuni na namna ya kushughulikia hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye vita lazima uwe na makala ya vita, na ndani ya makala ya vita uwe na sababu ya kupigana hivyo vita. Uwe na sababu ya kupigana hivyo vita. Uwe na sababu ya kupigana hivyo vita. Na kwenye maisha yetu ya kila siku kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea, aidha tunavijua au hatuvijui. Mathalan, katika mifano iliyo halisi, kuna watoto ambao unakuta shuleni performance yake ilikuwa nzuri, matokeo yake, maendeleo yake shuleni yalikuwa mazuri kabisa, yalikuwa mazuri kabisa, lakini mara ghafla unashangaa matokeo ya mtoto yameporomoka, yameporomoka totally. Na kuna sababu nyingi za kuporomoka, inawezekana michezo na vitu vingine na nini, sawa. Lakini unakuta mtoto hana michezo, ratiba zake za kujisomea ziko pale pale kama mwanzo, lakini kila anapofanya mtihani matokeo ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Sasa moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea mtoto wako kupoteza ule ufaulu wake ni adui shetani. Na kuna watoto ambao ni wachawi makonki, watoto wadogo wadogo, na wasoma shuleni na watoto wetu huko huko. Sasa unaweza kukuta mwanao ana ufaulu mzuri, na yule mtoto wa kichawi au mtoto mchawi anahamisha kilichoko ndani ya mwanao anakileta kwako. Halo? Kama hujui hiyo ujue. Kuna namna ambavyo wanaweza kuhamisha ufahamu wa mtoto mmoja na wakauweka kwa mtoto mwingine, na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwa mtoto huyu kikapotea kabisa. Na moja ya dalili ya huyu mtoto ambaye amechezewa kwa namna hii, anakuwa anaota anafanya mitihani, anaota anafanya vitu fulani vya kishule katika ulimwengu mwingine. Haleluya! Kwa hiyo kule kuota kwake ndiko anakofanya kiuhalisia, matokeo yanaenda kwa mwingine na yeye anakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa japo sio kila sababu ya performance ya mtoto kushuka ni hiyo, kuna sababu nyingi, lakini moja inaweza ikawa ni hiyo. Kwa hiyo ukiona mtoto wako kuna namna matokeo ufaulu wake umepotea tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo, tafuta sababu. Kama sababu ni amechezewa kichawi, uone namna ya kumsaidia, sio kutumia fimbo. Utatumia fimbo, utapiga, utaumiza, lakini hakuna ambacho utamsaidia, na badala yake utazidi kumharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukijua sababu ni hiyo, utajua jinsi gani uweze kumsaidia, uweze kumsaidia. Kuna watu ambao wanahitaji kuingia vitani. Kuna watu wanatakiwa kuingia vitani kwa sababu wamepoteza shauku, hamu ya ibada. Kuna watu ambao wanatakiwa wapate taarifa kwamba mama fulani, baba fulani, fulani, hebu ingia, kuna mambo wanatakiwa kuyatengeneza. Unakuta kuna mtu alikuwa active, yani alikuwa ni mtu ambaye yuko hai katika masuala ya ibada. Ibada za katikati ya wiki, ibada za Jumapili hakuwakosi. Na akikosa ndani yake anasikia hatia, kwa nini nimekosa ibada? Lakini unashangaa inafika mahali mtu kwenda ibadani inakuwa ni dharura. Halo? Inakuwa ni nini? Inakuwa ni dharura.
Akifika ibadani siku hiyo, yani ni tukio kwamba nafanya leo ibadani alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini kwa asilimia kubwa huyo mtu tayari ameshapigwa mtama. Huyo mtu ameshapigwa mtama, na anatakiwa kwanza ajue ameshapigwa mtama, na baada ya kujua atengeneze namna ya kurudi katika position yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Okay. Sasa na kama inawezekana kuna mtu ambaye unafikiri anahitaji msaada na yeye hajui anahitaji msaada, hebu mtafute tu kwa upendo. Sawa? Mtafute kwa namna gani? Kwa upendo. Muulize, kwa nini mpendwa, siku hizi sikuoni, shida nini? Atakwambia sababu zake. Sababu hatakosa sababu, hatakosa. Sasa wewe zipime. Tunaelewa vizuri?
Amina.
Sasa usiende ukazima mzani dukani kwamba naenda kupima sababu. Zipime, zipime. Na mwingine anaweza hata yeye mwenyewe haelewi kwa nini siku ile uje ibadani. Yaani hata mimi sielewi tu, yaani hata sielewi kwa nini si. Lakini mwingine atakwambia, unajua bwana, wiki iliyopita nilikuwa na nguo nyingi, nilikuwa nimerundika. Sasa nikapiga hesabu, yani siku ya Jumapili hii ndio nafasi pekee ya kuweza kufua. Hiyo ndio ni sababu imekaa mahali hapo. Mwingine atakwambia, kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu, tena nilikuwa nimeishiwa kabisa, nikaona hapa ndio fursa yangu kuweza kupata hela yangu, na yeye ana sababu. Mwingine atakwambia, yani kanisani bwana, nikija kanisani nachelewa muda kutoka, yaani toka asubuhi mpaka, yaani kwa kweli mimi inabidi nikae nyumbani. Na yeye ana sababu. Kwa sababu ni nyingi, lakini wewe zipime na uone namna ya kumsaidia kuanzia hapo. Lakini msaidie mpaka mahali ambapo atakuwa salama na yeye kuendelea kujisaidia, japo hakuna neno kwenye maandiko yanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sawa? Manake hilo waga mnalo. Sasa shida ya kumsaidia mtu kutaka kumpeleka mpaka mwisho pasipokuwa na effort ya kwake yeye mwenyewe, utakapomwachia na yeye ameachia hapo hapo, utamrudi, utakuta amesharudi mwanzo. Maana yangu ni nini? Kama mtu ana changamoto kama hiyo, msaidie ifike mahali atambue ya kwamba anahitaji kusimama. Tembea naye mpaka hatua fulani ambapo mwache atembee yeye mwenyewe, awe na ratiba zake za kusoma neno na kuomba na kufunga. Sawa?
Amina.
Kama utatembea naye mwanzoni kufunga na kuomba, unamwombea afike mahali fulani, sasa naye mwenyewe ajibebe. Ukimbeba mazima mpaka mwisho, utakapomwachia. Haya, kwa hiyo sababu zinakuwa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa tukienda nje ya masuala ya ibada, maisha yetu yameunganishwa na vitu vingi sana mpaka hatimaye kuwa hivi tulivyo salama, tunaishi, tunapumua na mambo mengine kama haya. Kuna ishu ya kazi, kuna ishu ya biashara. Nikizungumzia makundi makubwa mawili ambayo yanatufanya kupata riziki kwa maana ya pesa na mahitaji hapa na pale na maisha mengine kuendelea. Sasa sometimes kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho vinashambulia chanzo chako cha kipato, aidha ni biashara au ni kazi.
Amina.
Sasa kuna ile ambayo ni uzembe tu wa mtu mwenyewe, uvivu wake tu, sawa, hajishughulishi, mtu akulalamika ni nini ni nini, hizo tunaachana nazo. Na mtu mwingine hana taarifa sahihi, sawa, au mwingine taarifa anazo lakini hafanyi chochote.
Barikiwa sana Mama Debora. Naona anafanyia kazi. Kuna watu somo hili la vita vya kiroho wameingia kwenye utendaji. Sawa? Sio vita vya kiroho.
Uamsho.
Uamsho, yes. Uamsho ile ambayo tunafundisha Pastor Choku wakati wa Sunday school. Kuna watu wameamka. Kuna watu wafanya nini? Wameamka. Wameingia kwenye utendaji. Na tunafurahi sana tunapofundisha vitu watu wanatenda, hata kama unajua hawawezi wakatenda wote, lakini angalau unapoona mmoja wawili wameingia kwenye utendaji inatia moyo. Kuna watu wameingia kwenye utendaji. Sasa kwa nini walikuwa hawajaingia kwenye utendaji? Ni taarifa. Na baada ya kupata taarifa wameziweka kwenye utendaji. Sasa kuna mambo ambayo mtu anaweza akashambuliwa katika ulimwengu wa roho kwa lengo la kuzimisha ustawi wake kiuchumi. Kuna watu wanatamani wakuone umelala njaa kondo furaha, wakuone umepauka ndio furaha yao. Hawataki wakuone umepaka hata mamisi. Hivi mamisi zipo kweli siku hizi?
Zimepotea.
Yusuf, unazijua mamisi wewe? Akina Magnesi anazijua. Akina mzee wangu pale anazifahamu. Haleluya. Ni mafuta fulani ya zamani huko. Sawa. Siku hizi mna losheni na nini Kuwekwa mamisi. Haya. Sasa kuna mtu aidha ni jirani au ni ndugu wa damu au ni mtu tu ambaye ameona kuna hatua fulani unasogea na yeye anaamua kukuzimisha. Anaamua kukuzimisha. Sasa kama haujasimama vizuri, kumbuka nilikwambia kitu kimoja. Mtu ambaye ni mwana wa Mungu pase, aliyekaa kwenye mstari, anayejikagua kila mahali, kila wakati, hawezi akakutwa na shuruba za mashambulizi. Sawa? Sasa unakuta kuna ule wokovu wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Adui anakupimishia tu. Wewe panda, siku ukijichanganya umeshuka tu kidogo, anakutumbulia pale pale. Sasa unajikuta wakati umeshuka ukatumbuliwa pale kwenye masuala ya kiuchumi. Kwenye masuala ya kiuchumi. Ulianza kupiga vitumbua vizuri, vinaisha saa 4 tu pale vimeisha. Chapati zako saa 2 tu tena watu wamepanga foleni hivi zimeisha. Unashangaa inafika mahali unakaa na vitumbua vyako vinakutazama, chapati zako zinakuangalia. Hapo kuwa hata una taarifa nzuri za kupika chapati zile laini, ikifika saa 6 zimekauka kama ile mikate kwenye picha ya Yesu ile. Chapati ukiikata imekata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna mfanyabiashara mwenzio ameona unauza na yeye amefanya mbinu ya kukuzimisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu za kudorora kwa biashara zinaweza zikawa ni nyingi. Moja, yawezekana mfanyabiashara mwenzio ana taarifa zilizo sahihi kuhusiana na hiyo biashara na anazifanyia kazi. Kwa mfano, anapika vitumbua vizuri, vitamu, vyenye ladha zaidi ya vya kwako, wateja watahamia kwake. Au bei yake ameshusha, na aina ya wateja walioko pale hawaangalii ubora, wanaangalia bei, watahamia kwako. Aidha mazingira yako ya biashara ni machafu. Sawa? Kama mwalimu wetu alitufundisha kwamba unakuta mtoto amepua hapo na wewe una biashara hapo, uko busy tu na habari ya kupuma mtoto pale ushughuliki nayo. Watu wanakuja hapo na pupu kuliko hapo na hapo wateja utawapoteza. Hakuna mkono wa mtu, hakuna mguu wa mtu, hakuna kitu cha mtu, wewe mwenyewe ndio tatizo. Sasa hayo ni mengine, lakini tunataka nizungumze hapa ni pale ambapo unakuta tayari umeingiwa kwenye shambulizi kutokana na mtu ambaye amekushambulia kwenye biashara yako au kazini kwenu.
Mahali unapofanya kazi pale ofisini, kuna wafanyakazi wenzio, kutokana na misimamo yako na mienendo yako na uchapakazi wako wamekuchukia. Na bahati mbaya Watanzania walio wengi ni wavivu, wazembe, hawataki kuwajibika. Na ikionekana kuna mtu ambaye anasimama katika nafasi yake, anazingatia kufika kazini, majukumu yake anafanya vizuri, anaonekana kiherehere. Anaonekana nini? Kiherehere. Kwa hiyo moja kwa moja wewe utainukiwa na wale wafanyakazi wenzio, sio kwa sababu una ugomvi nao, kwa sababu unafanya inavyotakiwa kufanya. Sasa ndani yake ukute kuna vichawi huko. Lazima ukipanda kama ni kupanda na kushuka, thubutu tu, siku ukishuka vinakutungua, vinakutungua. Sasa na ukishaona umetunguliwa, lazima tengeneza hii makala, tengeneza hii makala kwa ajili ya kusolve hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi fulani nzuri tu, mshahara mzuri na nini, mambo safi. Sasa kulikuwa na bosi fulani kwenye hiyo ofisi, wote ni waajiriwa. Huyo bosi na yeye ni mwajiriwa mwenzie, lakini yupo renki ya juu yake. Lakini yule bosi ni wa miaka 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 na miaka kwenye ile nafasi yake, habadilishwi, yaani hapeleki kushoto wala kulia. Imekuwa kama vile ile nafasi ni ya kwake mpaka pia. Tunaelewana vizuri? Sasa akaingia mtu ambaye mlokole pale, nikisema mlokole pale unanielewa? Mlokole pale anaenda kanisani lakini tia maji tia maji. Lakini kazini yuko vizuri, amenyoka nini sawa. Sasa ikatokea la kutokea, yule bosi aliyekuwa mkongwe kwenye nafasi akatolewa, na baada ya kutolewa akapewa nafasi yule mlokole pale. Si nzuri eh? Si nzuri eh? Sasa kilichomfanya yule bosi mkongwe pale kumkalisha kwenye kile kiti, alikuwa mshirikina baraa, mshirikina hatari, ameloga kuanzia bosi wa juu mpaka ofisi nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaofanya kazi maofisini, msipendepende kula vya ofisini, sawa? Kama ni walokole watia maji tia maji. Kuna vingine vyakula vinakuja sio vyakula. Sasa kilichotokea, bosi mpya, mambo si yametiki sasa. Bwana ametenda na ushuhuda mkubwa na status juu. Siku ya kwanza ameingia kazini kwenye ofisi mpya, ni bosi mkubwa sasa, amekaa kwenye kiti, mara kama kausingizi usingizi fulani, ameinama kwenye meza, singizi moja kwa moja. Kuja kustuka muda wa kuondoka kazi. Imekuwaje? Labda jana nilifanya kazi sana, nimechoka na nini, basi muda wa kwenda nyumbani umefika. Kesho yake ameingia ofisini, amekaa dakika ya kwanza, ya pili, mbonji. Sema mbonji, unanielewa? Usingizi mpaka muda wa kutoka. Na ni bosi mkubwa, maana mtu anapoingia pale lazima abishe hodi kwanza, hawezi akaingia tu kurupukurupu. Kwa hiyo watu wanabisha hodi, bosi amelala. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia bila kukaribishwa, si ndio? Na ule usingizi sio usingizi wa kawaida, maana abisha hodi mpaka muda wa kuamshwa huyu mtu utakapofika. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa vita kama hiyo lazima ujue shida ipo kwenye hii nafasi. Shida ipo kwenye hiki kiti. Tuko pamoja?
Amina.
Sasa sababu ya huyu mtu kuingia kwenye vita ni kwa sababu mahali kwenye kiti alipoweka kukaa kuna shida.
Kuna shida, kuna shida hapo. Kwa hiyo akishajua sababu ya kuingia kwenye vita ni hiki kiti, hii nafasi ambayo amepewa, itakuwa ni rahisi kuingia kwenye vita na kutoka na ushindi. Tuko pamoja? Sasa sitaki kujua mwisho wa siku ilikuwaje? Hii sio movie bana. Nitaka tu nikuonyeshe ya kwamba hapa katika sababu za kufanya kuingia kwenye vita vimegawanyika kwenye mambo yaliyo mengi. Inaweza ikawa ni kwa ndoa, kwa watoto, kazini, kwenye biashara na mahali tofauti tofauti. Na ukishajua kwamba hii vita inatokea mahali gani, na itakuwa rahisi sana wewe kuanza kuingia kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jinsi ambavyo Mungu ametutengeneza kukaa katika kanisa kama mwili mmoja, lakini lengo ni kulijenga na kutimiza yale makusudi ya Mungu ambayo ametuamini kuyafanya. Na ndani ya kanisa kuna watu tofauti tofauti ambao Mungu ameweka kwenye vitengo tofauti ili kusudi kukamilisha ule mwili wa Kristo. Kuna mama mmoja Mungu alimwekea kitu cha kuwezesha huduma. Nikisema kuwezesha unanielewa? Ni mtu ambaye alikuwa ni mtoaji na Mungu alimpatia vitendea kazi. Sawa? Ehe. Mungu akikupatia huduma fulani na anakupatia vitendea kazi vya hiyo huduma. Tunaelewa vizuri? Mungu akikupatia utume kwa mfano, atakupatia na mapafu. Unajua mapafu? Mapafu ya kusimika mahali mpaka unahakikisha kuna kitu kimezaliwa hapo. Sawa? Sasa na Mungu alipatia huyu mama vitendea kazi vya kuwezesha kanisa. Unavijua? Jurujuru, hela, pesa, ankara. Haleluya. Mungu alimwezesha yule mama, alikuwa na uchumi mzuri, alikuwa mfanya biashara mkubwa kwenye mkoa fulani, na huduma yake ya kuwezesha huduma haikuwa eneo moja mahali alipokuwa anaabudu, hapana, isipokuwa ilikuwa imetawanyika ndani ya nchi nzima. Pale ambapo Mungu alimwelekeza kusapoti huduma kwa namna fulani alifanya, na shetani akainuka, na aliinuka kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichokuja kutokea, yule mama alipigwa kiuchumi, ikafika mahali hata hela ya kula hakuna, hela ya kununua fungu la dagaa hakuna. Mtu ambaye alikuwa ni mwezeshaji wa makanisa nchini, na ikafika mahali akaingia kwenye madeni mpaka akakimbia nchi. Sababu ni nini? Huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu. Na ashukuriwe Mungu alimsaidia na hatimaye akarudi kwenye mstari. Lakini angeshughulika na hili jambo kwa namna ya kibinadamu, angefanya mbinu zote za kibiashara, angeenda kukopa benki kuja kusimamisha biashara, isingefanya kazi. Kwa nini? Shambulio lake halipo kwenye mtaji. Haleluya! Shambulio lake halipo kwenye mtaji, shambulio lake liko nyuma ya huyu jamaa huyu. Kwa hiyo huyu mama akiamua kuingia kwenye vita, sababu ya kuingia kwenye vita ni kwa sababu kitendea kazi chake kimepigwa. Kwa hiyo ili kusudi aweze kurejesha, lazima ajue shida imeanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, wangapi washawahi kuugua hata kama ni mafua? Haya. Sasa kama umewahi kuugua, kuugua sio tatizo. Kuugua sio nini? Sio tatizo. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo Ni magonjwa pandikizi. Sio kila ugonjwa ni ugonjwa wa kawaida.
Amina.
Kuna wengine aina ya damu zao akiumwa na mbu mmoja tu, hey, kesho anaenda kutundikiwa drip. Lakini kuna watu hata kama akilala nje hapo, mbu waume umavyo, kesho yuko chuma. Sawa? Hiyo ni kwa jinsi ambavyo mwili umetengenezwa. Sasa kuna vitu vingine ambavyo shetani anapandikiza kwa sura ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati fulani, kwa si mwezi wa ngapi hapa, kuna mama mmoja tulifanya naye huduma hapa hapa kanisani. Alikuwa na magonjwa kede kede, kisukari, BP na nini. Baada ya kufanya naye maombi, ameenda kupima, yuko vizuri, hana shida. Kwa hiyo angeenda hospitalini na nini, angepewa madonge, masindano na nini, lakini bado shida ingebaki pale pale. Kwa hiyo kwa kujua shida alionayo iko wapi, akaona jinsi ya kuweza kuitatua. Sababu ya kushambuliwa, nataka nikwambie kwa hiyo mama, sikwambii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinamtesa ni kitu alichokibeba dhidi ya familia yake. Familia yake imejikita upande huu, na Mungu amemwamini yeye, amemchomoa, amemweka hapa ili kusudi aisaidie familia yake kutokea hapa. Unanipata vizuri?
Amina.
Sasa kwa bahati mbaya na yeye amesimama hapa kitia maji, tia maji. Halo?
Amen.
Haya. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayaona yanaweza kusimama kama sababu ya kufanya kuingia vitani. Kama nini? Sababu ya kufanya kuingia vitani. Haya, sasa hapo wacha tusogee tena kidogo. Nimekwambia kwenye makala ya vita kuna mambo mangapi tulioanza pamoja? Tuna mambo matatu. Tuna mambo matatu. Na jambo la kwanza katika makala ya vita, lazima tujue sababu ya kutufanya sisi kuingia vitani. Kwa hiyo sababu zinaweza zikawa ni nyingi kama ambavyo nimejaribu kuzieleza kwa upana marefu kabisa. Sawa. Sasa sababu ya pili, no, kitu cha pili katika makala, kitu cha pili katika makala ya vita ni kumjua adui ni nani. Adui
Hiyo ni sababu ya pili.
Katika makala ya vita kuna mambo matatu yaliyopo kwenye makala ya vita. Jambo la kwanza lililopo kwenye makala ya vita ni sababu ya wewe kuingia vitani. Sawa? Jambo la kwanza ni sababu ya wewe kuingia vitani. Au kwa hii maandiko katika Romani ndio kuchanganya. Jambo la pili ni kujua adui ni nani. Adui ni nani? Adui ni nani? Adui ni nani? Sasa huyu adui namzungumzia hapa ni adui ambaye amebeba ushetani. Adui katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili. Adui katika ulimwengu wa roho ni shetani. Lakini shetani huwa haji kama alivyo. Huwa anawatumia watu au vitu au mazingira na vitu vingine.
Makala ya vita. Jambo la pili, baada ya kujua sababu ya wewe kuingia kwenye vita ni nini, ujue huyo adui anayetumika na shetani ni nani, ambaye ni adui katika ulimwengu wa mwili. Kama ambavyo tumezungumza kwa habari ya mama X na baba X. Kwa hiyo hapa adui tunamtazama pale ni baba X. Japo baba X na yeye anatumika dhidi ya shetani. Tuko pamoja? Sasa unapoingia kwenye vita, katika makala yako ya vita, ujue na kuainisha huyu adui ambaye unapigana naye anayetumika na shetani ni nani? Je, ni baba X? Je, ni mama fulani ambaye ni mpiga vitumbua mwenzio? Je, ni mfanyakazi mwenzio ambaye alikuletea mandazi jana? Sawa? Au ni jirani yako ambaye ulimnyima unga ile siku alipokuja kuazima? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au ni ndugu yako katika ukoo ambaye yeye ni kuhani wa madhabahu ya upande wa pili na anataka kupandishwa cheo, halafu anaona wewe unamletea kauzibe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna dada moja niliwahi kuambia, nafikiri wakati fulani, alikuwa na kaka yake wa ukoo. Kaka yake wa ukoo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa madini, na katika namna ya kufanikiwa kwake akaambiwa atafute mtu kwenye familia ambaye ana nyota ya biashara. Na baada ya kufanya scanning, wakaona dada yake fulani ndio ana nyota ya biashara. Kilichofanyika, walimtengeneza kwa namna walivyomtengeneza, na shida ikaanzia hapo. Kwa hiyo ukijua shida imetokea wapi, adui wako ambaye tunaona shetani ni nani, itakuwa ni rahisi hata namna ya kuanza kushughulika na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia kwa habari ya Daudi na Goliati, kwa habari ya Goliati na Daudi, adui wa Daudi katika ulimwengu wa mwili alikuwa ni nani? Alikuwa Goliati. Goliati hapa ndiye amesimama akimwakilisha shetani. Kwa hiyo kama Daudi angeamua kwenda kupambana na mtu mwingine tofauti na Goliati, maana yake asingeweza kupata matokeo. Hata kama angeua askari wapatao 1000 kwa upande wa Goliati, bado hili vita haijafanikiwa. Lakini alitakiwa kujua kwamba nani anayesimama kwa upande wa adui, ambapo anatakiwa afocus, aelekeze mashambulizi yake, na kwa kumdondosha huyo tayari ameshamaliza mchezo. Kwa hiyo hata wewe unapoingia kwenye vita lazima ujue Goliati wako ni nani wa kushughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukijue vizuri sana. Hilo ni jambo la pili ambalo unatakiwa ulifahamu na kujua kabisa ya kwamba ni nani unatakiwa kupambana naye aliyesimama kwa niaba ya shetani. Sasa hivyo hivyo tuko pamoja. Sasa hilo ni jambo la pili katika makala ya vita. Na jambo la tatu katika makala ya vita, jambo la tatu katika makala ya vita ambalo unatakiwa uliainishe ni malengo. Malengo ya kupigana vita. Malengo ya kupigana vita. Na ukikosa malengo ya kupigana hivyo vita, utajikuta wewe ni mtumwa wa vita. Unaelewa vizuri? Sasa kuna simulizi fulani, sijui kama ni ya ukweli au ni mtu alitengeneza ni kusudi kujiponza, kwamba kuna mahali kulikuwa na vijana wamekaa wametulia zao, piga story hapa na pale. Sasa wakiwa wamekaa pale, akatokea kijana mwingine anakuja kupitia pale walipokaa akiwa kasi, yaani kama mtu ambaye anakimbizwa fulani, mtu ambaye kama kuna hatari nyuma yake, akapita shwa. Hawa walipoona huyu vipi tena, wakaangalia kinachokuja nyuma, hawaoni. Hapo kuna kusubiri kinakuja kitu kizito, wakaunga. Kwa hiyo yule jamaa aliyepita yuko mbele na wenyewe wako nyuma, mbio pia tokeza spidi, na wenyewe wanaongeza, wanaangalia nyuma, hakuna kinachokuja, lakini yule jamaa anakimbia na wenyewe wanaongeza. Jamaa akakimbia mpaka sehemu ya maji, akafika pale, akapumua, akavua zake shati. Hey, vipi unakimbia nini? Mimi nauliza nyinyi mnakimbia nini? Nikuja zangu kuoga hapa. Nilikuwa nakimbia nipate tu jasho la kuogea. Kwa hiyo jamaa wakamlaumu, wakamtukana, lakini wao wamekimbia bila kujua wanakimbilia nini. Mwenzao anakimbia anataka jasho la kuogea, yeye ana sababu ya kukimbia, na wao wanakimbia hawajui wanakimbilia kitu gani. Sasa na ndivyo hivyo ilivyo. Kuna wakati fulani unaweza ukatumia muda mwingi, ukatumia nguvu nyingi, ukatumia rasilimali nyingi kupigana vita, lakini usipojua malengo ya kupigana hivyo vita, utakuwa mtumwa wa vita. Sawa? Kama ambavyo nilikwambia wakati ule wa vipindi vya mwanzo, wakati tunaweka utangulizi. Hapa nchini tuna jeshi. Sawa? Tuna jeshi katika kada tofauti. Lakini moja ya jeshi ambalo tunalifahamu zaidi ni JW, Jeshi la Wananchi. Na lina wanajeshi wengi sana, wengi sana. Lakini hawa wanajeshi sio kila siku wameshika mabunduki. Tuko pamoja? Utakuta ni mwanajeshi amevaa zake gwanda, lakini yuko hospitali anatibu watu. Hata kama silaha yake iko hapa. Siku moja niliwahi kwenda kwenye hospitali fulani ya wanajeshi, tena usiku. Yaani kuanzia getini kule mlinzi mpaka daktari wamepiga gwanda. Sawa? Lakini aliyeko kule ndani hana bunduki, aliye na bunduki aliyeko huku getini. Lakini kule ndani amevaa gwanda na anahudumia wagonjwa. Lakini huyo ni mwanajeshi. Sawa? Inapohitajika kimenuka, wanajua silaha zinapatikana wapi, wanakamata silaha, wanaingia vitani. Tuko pamoja? Lakini kuna wakati fulani Ambao wenyewe kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 wako mtaani na bunduki. Wako mtaani na bunduki. Unatafuta nani? Kuna mvamizi ameingia. Ameingia wapi? Atakuwepo tu, ngoja nimtafute. Yuko wapi? Wewe wacha, ngoja nimtafute. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Lakini kumbe muda wa kumtafuta mhalifu mtaani ungekaa hospitali kule ukatibu wagonjwa. Kuna mama ambao inawezekana wamepoteza maisha na watoto wao kwa sababu wao uko mtaani unatafuta mhalifu ambaye hayuko. Ungewasaidia wamama, ungeokoa maisha yao na watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, wewe ni mwanajeshi, umepiga Bwana, lakini sio kila wakati wa kuzurura mtaani na bunduki unatafuta mtu wa kupiga risasi. Kuna majukumu ya msingi ya kufanya. Kuna wanajeshi ni walimu, wako vyuoni, wako mashuleni, wanafundisha. Wakihitajika vitani, wanaingia vitani. Wapendwa, tujifunze katika hilo.
Amen.
Wakati wa kuingia vitani, tuingie vitani. Wakati wa kujenga nchi, tujenge nchi. Maana kwamba wakati wa kujenga ufalme wa Mungu, tujenge ufalme wa Mungu. Wakati wa kupigana na shetani, tupigane na shetani. Narudia. Wakati wa kujenga ufalme wa Mungu, tujenge ufalme wa Mungu. Wakati wa kupigana na shetani, tupigane naye sawa sawa kweli. Na ndio maana wanajeshi huwa kuna wakati wana kozi za kwenda kujinoa na kujifunza mbinu mpya kuendana na teknolojia na mabadiliko ya jinsi ambavyo mambo yanaenda. Okay, na ndivyo hivyo hata sisi wenyewe tuna ratiba za maombi, hata ya mifungo binafsi, ya kambi na vitu vingine kama hivyo. Hizo ndio kozi zetu.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Na kuna kozi nyingine tutaingia mwezi wa 9 unaokuja. Sawa?
Amen.
Lakini kwani kuna shetani ambaye atakuja hapo mwezi wa 9? Ndio maana tumeambiwa tujiandae. Hamna, si ndio?
Amina.
Kwani tunajiweka fiti, akijichanganya anakula za uso. Ndio? Sio wewe wale wa kuingia akija juu fanya nini?
Kamata.
Kamata. Halafu
Charaza.
akija hapa unacharaza.
Akija kwa
Akija unakanyaga. Sasa hayo yote utafanya kama una authority, una mamlaka ya kufanya hivyo. Ukijichanganya, baada ya kumcharaza na kucharaza. Ukimkanyaga mguu unaumuka. Ushakanyaga bomu au kuona zile movie za kukanyaga mabomu, kipi kinatokea? Haya, nikurudisha hapa. Sasa mchungaji tena unataka kutupeleka jeshini, wengine tulikimbia huko. Bila kufundisha tu. Haya. Kwa hiyo unapoingia kwenye vita, katika waraka wa vita, ujue malengo ya kupigana hivyo vita. Ujue malengo ya kupigana hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu ambao najaribu kutumia mifano ambayo tunaishi nayo, pengine tutaelewana vizuri. Kuna watu ambao wamejikuta wanatafuta hela, lakini hawana malengo ya kutafuta hiyo hela. Sawa? Hana malengo ya kufanya nini?
ya kutafuta hiyo hela.
Ya kutafuta hiyo hela. Mtu anatafuta hela, akikosa malengo ya kuipata hiyo hela au ya kuitafuta hiyo hela, ataitafuta kwa jinsi na namna yoyote ile, iwe kwa kuua, kwa kukaba, kwa bunduki, kwa kudaka, kwa kuolewa na lishangazi, vyovyote vile, ili kusudi apate nini? Hela. Kwa kuuza madawa, vyovyote vile, kusudi apate hela. Halo. Sasa ukiwa na malengo ya kuipata hiyo hela, utakuwa na mipaka na jinsi ya kuitafuta hiyo hela.
Amina.
Ukiwa na malengo ya kupigana hii vita, utakuwa na mipango na namna ya kupigana hivyo vita.
Amina.
Hautapigana pigana tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoingia kwenye vita, katika makala yako ya vita, lazima uwe na malengo ya kupigana hiyo vita. Sasa tukirudi kwa Daudi na Goliati. Kwa Daudi na Goliati, malengo ya Daudi kuingia kwenye hivyo vita ilikuwa ni nini? Kutoka kwenu.
Kutetea taifa la Mungu.
Rema, sema kwa sauti tusikie.
Kutetea taifa la Mungu.
Kutetea, sema kwa sauti. Hapa hamna kukosa, yaani wote wako nafanya. Yaani mtu akisema mama amepata, si ndio kwake? Christine.
Malengo ya Daudi kuingia kwenye hivyo vita ilikuwa ni kumkomesha Goliati asiendelee kutukana jina la Bwana.
Kumkomesha Goliati asiendelee kufanya nini?
Kutukana jina la Bwana.
Kutukana jina la Bwana. Na ndio maana tunaona baada ya pale hapakuwa na matukano tena. Si ndio? Hapakuwa na kuonewa tena. Kwa hiyo kama ingekuwa kwenda kuongea naye Goliati kwamba bana, hizi habari za kutukana na nini naomba zikomee leo na nisisikie tena, na Goliati akatii, usingekuwa na shida ya kupigana mawe. Si ndio? Lengo si kukomesha hiyo situation ilikuwepo. Kwa jinsi yoyote, lakini alifocus kwenye kuhakikisha haya matukano na manyanyaso dhidi ya taifa la Israeli yanakoma. Hilo ndio lilikuwa nini? Lengo. Hilo ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unapoingia kwenye vita ya jinsi yoyote ile, lazima ujue unatafuta kitu gani kwenye hiyo vita. Sawa? Unatafuta kitu gani kwenye hiyo vita? Usipojua unatafuta kitu gani kwenye hiyo vita, utakuwa mtumwa wa vita. Januari mpaka Disemba wewe ndio kupigana na kupambana. Unapigania nini ili weje hata hujui. Ili mradi tu unapigana, unapambana tu. Lakini ukijua hapa napigana kwa ajili ya kitu moja mbili tatu, utakuwa na nguvu, utakuwa na ushujaa, utakuwa na uimara wa kuhakikisha kile ambacho unataka ukione kimeonekana. Utatengeneza mbinu hata kama unatumia njia moja isipofanikiwa, kama hujaona yale matokeo, utarudi utatengeneza namna nyingine ya kufanya tena mpaka uone yale matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi nafanya biashara? Napenda kuzungumzia biashara kwa sababu napenda hela. Wewe mfanya biashara. Kwa nini unafanya biashara?
Kwa sababu natafuta nipate hela ili niendeshe maisha yangu.
Upate hela uendeshe maisha yako. Haya. Pole. Kwa hiyo Rehema anatafuta hela ili aendeshe nini? Aendeshe maisha yake. Haya, kuna kitu nakitafuta. Ni biashara gani ambayo unaifanya kwa sasa?
Biashara tu ndogo ndogo.
Sasa hizo ndogo ndogo unazotaka. Unauza bangi na ni ndogo ndogo. Unauza nini? Alafu unajua, sikia nikwambie, unachokifanya unatakiwa uwe proud nacho. Ujivunie, ukipende. Hata kama wewe kwa sasa unakiona ni kidogo, sikia nikwambie, kuna mtu anatamani hicho kidogo ambacho wewe unakiona ni kidogo, angalau hicho. Unaelewa?
Amen.
Alafu unapokisema Inawezekana kuna mtu ambaye ni mteja wako ila hana taarifa kwamba una kitu hicho. Sawa?
Amina.
Haya, tuambie kidogo hizo ndogo ndogo ni zipi?
Mi nauza huko.
Unauza uji. Asante. Tulikuwa tunajifunza masuala ya biashara hapa, tungeelekezana vizuri. Lakini kwa kuwa ni vita vya kiroho, ngoja nitafute ninachokitafuta. Zaidi ya uji, ulishawahi kufanya biashara gani nyingine?
Niliwahi kuuza perfume, sabuni.
Perfume, ndio? Sabuni. Lakini pia ushawahi kufanya kazi hotelini. Kama ulikuwa hutaki kusema, mimi nimeisema. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo lengo la Rehema sio kuuza uji. Lengo la Rehema ni kupata hela, pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo kama ana namna nyingine ya kupata pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake, hana sababu ya kuuza uji. Na ndio maana anauza uji, amewahi kuuza perfume, amewahi kuuza sabuni, amewahi kufanya kazi hotelini. Lengo ni kwa nini? Kupata pesa. Kwa hiyo kumbe issue ni kupata pesa. Kwa hiyo kama ni malengo ya kivita kwa muktadha huo wa kibiashara ni kupata nini? Pesa. Sasa kwenye kupata pesa hapo kuna vitu vingine vya kuangalia, ikiwa ni pamoja na biashara halali, sawa?
Amina.
Lakini pia inaweza kuwa halali kwa serikali, lakini pia iwe halali kwa Mungu.
Amina.
Kuna vingine ambavyo ni halali kwa serikali, lakini kwa Mungu sio halali.
Amina.
Kwa hiyo lazima uzingatie. Lakini kwa kuongezea mfanya biashara, kiwe ni kitu ambacho unakipenda. Sawa?
Amina.
Kiwe ni kitu ambacho unakipenda.
Nakipenda.
Ukifanya biashara au kazi ambayo unaipenda kutoka moyoni, utafanikiwa.
Amina.
Kwa mfano, Lecho, japo haipo. Lecho akifanya biashara ya vitu vya urembo atafanikiwa. Sawa? Kwa nini? Ni kitu anachokipenda. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe mfanya biashara, nikuongezee hiyo. Kama unataka ufanikiwe, moja ya kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni. Yaani nje ya kupata pesa, lakini unapofanya unaenjoy. Haleluya. Na kurudisha hapa. Sasa kwenye malengo ya kupigana vita, lazima ujue kipi unakitafuta kwenye hivyo vita. Na hayo matokeo ukiyajua, utakapoyapata maana umeshinda. Usipoyajua wewe utapigana, umeyapata hujayapata haujui, kwa hiyo utaendelea kupigana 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 mpaka utakapokufa. Ndio mwisho wa kupigana. Kwa sababu utafuta kitu ambacho ukijui maana hautakipataga. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa kutokana na wakati wetu kwa leo tutakomea hapo, na niruhusu maswali kama yapo, tutaendelea wiki ijayo. Karibuni kwa mtu mwenye maswali. Sasa koo anarekebisha koo. Karibuni. Karibuni kwa mtu mwenye swali.
Naweza hapa niulize swali kwa ajili ya darasa katika sababu ya kupigana vita.
Karibu pastor. Ndio. Sawa.
Unaweza ukamuona kama tulivyofundisha, kumekuwepo na watu wengine wamekuwepo makanisani au kwa wafanyaji wazuri wa kanisani, wazuri wa kanisani, lakini baada ya muda yule mtu ameanza kuondoka au kurudi nyuma. Sasa ukaenda ukamshauri, ukamshauri, ukamshauri na ukafanya naye maombi, lakini yeye mwenyewe bado hajawa willing kuendelea na ile kupigana ile vita, kwa sababu ninachojua ni kwamba vita, pamoja na kwamba utakodi askari, lakini wewe lazima uwe sehemu ya upambanaji. Sasa je, huyu mtu nimechukua mfano, sawa, nimechukua mfano mimi, ngoja nizunguke katika mifano. Sawa. Unaweza ukakuta hata mtu Aidha umeingia katika eneo ambalo si sahihi. Mfano vijana au hata watu wazima au mtu yoyote anaweza akafika sehemu ukaambia, bwana, huyo mtu ulioko naye au huyo rafiki ulio naye sio mzuri, sawa, huyo yupo kwa ajili ya jambo fulani, sawa. Yule mtu akakataa, je, tufanyeje kumsaidia yule mtu?
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufanyeje kumsaidia huyo mtu? Najua wengi mna majibu, si ndio? Na mimi niwawekee tiki kwenye haya majibu yenu kwa namna hii. Kama ambavyo nimezungumza kwamba kabla sijaenda hapo nirudi kidogo kule kijijini kwetu, sijui kama na sehemu zingine, kulikuwa na utaratibu wa kulima kwa kijamii, tunasema malika. Sawa? Yaani unaalika kama una shughuli ya shambani, unaalika watu ambao wanakuja kukusaidia ile kazi kwa pamoja. Wewe utaandaa chakula na nini na kila kitu, alafu wanakuja nafanya kazi pamoja na chakula watakula kwako, wakimaliza wanasambaa. Na baada ya hapo na wenyewe watakualika kwenye mashamba yao, mnakuja kufanya kazi kwa pamoja. Lakini moja ya kitu cha msingi mahali hapo ni kwamba lazima wewe mwenyewe muhusika uwepo eneo la kazi.
Amina.
Wewe uweze ukasema bana, nina safari leo ninaenda, au wiki ijayo ninaenda mahali. Sasa nyie jamani wananchi, hebu mtakuja nyumbani mnisaidie. Hiyo imekaaje? Haijakaa vizuri. Sasa hata katika masuala mazima ya kiroho, lazima mtu wa kwanza muhusika mkuu kupigana hiyo vita ni mtu mwenyewe. Mimi kama mchungaji, mimi kama mpendwa mwenzio, mimi kama rafiki yako, mimi kama nani wako, pengine vyovyote vile, nikiona kuna tatizo, kuna changamoto ambayo yawezekana wewe hujaiona, unaona uko comfortable, lakini kumbe kuna tatizo, nitakwambia. Na ukileta hoja zako, nitakwambia namna ya kuzipangua hizo hoja zako. Na hatimaye ukishaona ila kweli, ila kweli, ila kweli, nitakusaidia kama ni kitu cha kukusaidia kukusogeza mahali ambapo ni salama. Baada ya hapo, wewe mwenyewe upambane kwenye hilo jambo. Sawa?
Amina.
Tunaelewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu mimi siwezi kukubeba mazima, nitakusogeza tu mahali fulani. Kwa mfano kama ambavyo amezungumzia kwa mtu pengine ameoa kinyume na taratibu. Unaelewa vizuri?
Amina.
Kinyume na nini? Na taratibu. Na unamwelekeza, ndugu yangu, okay, umekosea. Na lakini nimekosea. Unamwelekeza namna ya kutengeneza, lakini anasema kwa namna hiyo ngoja nikajifikirie kwanza. Manake yeye mwenyewe hajaamua, ameliona tatizo lakini hayuko tayari kulishughulikia. Mtu kama huyo huwezi ukamwombea, hata kama ukimwombea mpaka vipi, yeye mwenyewe kama hajaamua huwezi ukamsaidia. Kwa hiyo cha msingi ni mtu husika kuwa ni mtu wa kwanza kusimama kwenye hilo jambo. Mtu yoyote atafanyika kama msaada tu wa kukusogeza mahali fulani ambapo sasa inawezekana unahitaji nguvu zaidi, mahali ulipofika umetokomea mbali sana, kwa hiyo atakubeba atakufikisha mahali fulani, lakini kwanza ndani yako wewe mwenyewe uwe umedhamiria.
Amina.
Sawa? Umekaa vizuri?
Imekaa vizuri.
Haya, swali la mwisho.
Kwa upande mwingine unaweza
Yaani ni swali au unajazia?
nataka na mimi nisawazishe.
Sawazishe, sawa. Sawa, karibu Ngosha sawazishe.
Kwa mfano unaweza ukawa na mtu ambaye yuko kwenye vita, alafu
Wakati wa praise mkijiandaa, au umeme ndio umekata?
wewe mwenyewe
Umeme umekata. Praise mjiandae.
ndo kama mchungaji ambaye unaenda kumsaidia kwenye hiyo vita, lakini kitu cha kwanza inatakiwa, inawezekana kwamba ana vita lakini hajui jinsi ya kupigana na hiyo vita. Kwa hiyo inabidi kwanza wewe ambaye unajua kupigana na hiyo vita, inabidi umfundishe kwanza. Ukishamfundisha kwamba hii vita inatakiwa ipiganwe hivi, Unamfundisha ili na wewe unapoenda kupigana naye, kumsaidia kupigana na hiyo vita, utakapomsaidia na yeye aweze kujisaidia kupigana na hiyo vita, hata kama wewe utakuwa haupo.
Saidia.
Ni hivyo tu.
Osha msazisha.
E.
Bwana Yesu asifiwe. Basi funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nyingine ambayo umetupatia kibali kujifunza kile ambacho umekiachilia ndani yetu na mbegu ambayo umeipanda, tuwezeshe kuweza kukua na kuchipuka zaidi na hatimaye tukawa na matokeo kupitia hapo. Neema yako Bwana iko pamoja nasi kwa ajili ya kipindi kijacho na hata ratiba zingine zinazoendelea mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu.